Awali tumshukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kuja kwenye jiji Dodoma ambapo ni makao makuu ya nchi yetu, lakini tumefarijika pia kupata fursa ya kutembelea kwenye mji wa kiserikali na kuona serikali ambako imehamia. Sisi ni wageni, Mheshimiwa Waziri, kwa hata kuja kwetu tunaangalia angalia, macho yetu yalikuwa mengi yako nje kusoma wizara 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 na hatimaye kufika kwenye mtaa ambao wizara yetu ipo. Jambo la pili ni kushukuru sana kwa kutenga muda wako. Najua tumekuwa na ratiba ndefu kwa muda mrefu tukiwa tunaangalia lini tunaweza kupata nafasi, lakini leo tumepata bahati ya kupata ratiba inayoweza kukubaliana japo kwa muda mfupi. Na la tatu ni kupongeze kwa kazi kubwa inayoendelea katika Wizara ya Sheria na Katiba. Najua yako mabadiliko mengi ya sheria na kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais juu ya wafungwa pia kuna mambo mazuri tunayaona. Kwa kifupi niseme hongereni kwa ujenzi wa haki. Wizara ya Katiba na Sheria ndio msingi wa haki, na hapa ndipo ambapo kila mmoja huwa anakimbilia kuona namna gani anaweza akapata haki yake. Kwa hiyo tumaini pekee la Watanzania na hasa wanyonge si fedha walizonazo wala elimu walio nayo ndugu zao, bali ni sheria zinazozingatia makundi yote kuwapatia haki wa Tanzania. Ndio jambo ambalo wewe waziri umekabidhiwa na timu nzima ya Wizara ya Sheria na Katiba. Kwa hiyo tunaendelea kukupongeza kwa sababu tunaona mambo mengi yanazidi kubadilika. Leo ni siku ambayo tuliomba na kuitamani tuipate, ikiwa ni mwendelezo wa safari ya kutafuta haki ya makundi mbalimbali. Na haki hizi zimejikita katika msingi wa kisheria. Pale sheria inapokuwa imekaa kimya au mabadiliko yanapotokea ya kinchi na kimazingira, sheria ikabaki kwenye mazingira yale ya kipindi cha nyuma, ni ukweli usiopingika ya kwamba watu wengi wanaathirika, na walio wajanja wachache hutumia fursa hiyo ya sheria kuwakandamiza wale wachache ambao hawana uelewa wa kisheria, na kwa kundi la kisasa au la siku hizi tunasema wanyonge. Mheshimiwa Waziri, baada ya watu kuwa wanakuja ofisini, hasa wajane, kesi zikawa nyingi za watu kubomolewa nyumba zao, kufukuzwa kwenye makazi, watoto wakiwa wanahangaika hawana ada, idadi ya watoto mtaani wakaongezeka Dar es Salaam. Tukaanza na ile kampeni ya kusema bana, omba omba Dar es Salaam hatuwataki. Tulivyoanza ile, ukimchukua ukampeleka kwenye mahakama ya jiji, anaenda kupigwa faini ya shilingi 50,000. Wakati akikaa barabarani anakusanya zaidi ya 250,000. Kwa analipa 50,000 anarudi mtaani. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa ya kwamba ni ngumu kuwaondoa omba omba Dar es Salaam, kwa sababu pia hata sheria yenyewe haina meno ya kumfanya yule omba omba ajue kuna. Na ndio maana kumbuka hata kipindi cha Mzee Makamba walirudishwa wote mikoani, wakapandishwa mabasi wakarudi tu. Sasa ni moja ya eneo ambalo linatupa changamoto ya kuongoza mji kama ule wa Dar es Salaam, mnapotaka kupanga kila kitu kiende on order, lakini sheria inapokutwa ina changamoto hizo. Sasa idadi ya watu wengi ambao walikuwa wanakuja ofisini, tukaja kubaini wengi waliona watoto walioko mtaani, watoto wanaoshindwa kuendelea na masomo katika mazingira mazuri, wakina mama wanaojihusisha na biashara ndogo ndogo, asilimia kubwa, Mheshimiwa Waziri, ni wakina mama wajane. Wakina mama hao wana mateso na maumivu makubwa sana. Kasema tunafanyaje sasa? Kwa sababu akija pale utamwambia tutasaidia kusomesha mtoto wako, akija utamwambia tutakufanya kitu fulani. Mwisho tukakaa tukakubaliana rasi, hebu tuandae kongamano litakalotusaidia kujua angalau kwa uchache picha halisi ni nini kilichopo. Kwa sababu mmoja mmoja anaweza kaja tukapata story tofauti, lakini tukikutana nao wote tutapata picha nzuri zaidi. Kwa hiyo tukaandaa kushirikiana na chama cha wajane Tanzania na mwenyekiti wao wakiwepo. Kwa kweli sikutegemea idadi ya watu walivyokuwa wengi Mlimani City. Ukumbi ule unabeba watu ukiwa bana sana 2000 na kitu. Lakini siku hiyo Mheshimiwa Waziri walikaa watu 5,000 na karibia na 200. Tena wengine wamekaa nje Hawataki kutoka, na wengine wamefika pale kuanzia saa 10 usiku. Sasa mimi na timu ya wanasheria ya pale mkoani tulikuwa tumeandaa fomu ambapo mtu akifika pale ajaze ile fomu itakayotusaidia kujua tatizo lake ni nini, kama kesi iko mahakamani iko kwenye stage ipi, ina muda gani, uelewa wake wa kielimu na changamoto hiyo ameipitia kwa kiwango kipi. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, wakina mama wale ukiwaangalia machoni, machungu walionayo, ilibidi nibadilike, badala ya kuwa mtumishi wa serikali nikabadilika nikawa mtumishi wa Mungu, kuanza kuwapa neno la kuwatia moyo, kwa sababu nikajua hapa ni Mungu tu ndo anaweza akasaidia kuponya majeraha waliokuwa nayo. Majeraha yao wameumizwa wengine na ndugu zao kabisa. Sasa nikupa story moja tu unaweza ukacheka, ya kwamba mtu ambaye ameolewa na mme alikuwa hafanyi kazi, mama yule ndio alikuwa ni mtumishi wa serikali, na amefika hatua mama akachukua mpaka mkopo kwenye ofisi yake, wamejenga mpaka na nyumba, mama ndio amesomesha na watoto. Baba anakuja kufariki, ndugu wa mwanaume wanachukua kila kitu ndani ya siku 20 na kumfukuza kwenye nyumba, pamoja na nyaraka za kwamba yeye ndio mfanyakazi, ndio aliyekopa. Hata hiyo nyumba manake wanaomtoa ni kwamba yeye alikopa benki kwa cheo chake, yeye ndio mwenye nguvu ya kiuchumi ya kusomesha watoto, lakini mume wake kafariki, ndugu wa mume wake wamekuja kumnyang'anya mali zote na kumfukuza. Matokeo yake kubaki omba omba na hajui watoto wake anawapeleka wapi. Sasa stori wanazo wao, kwa sababu chama cha walemavu cha wajane wako wengi na wanajua changamoto zao. Lakini sisi tukasema hebu tuangalie tatizo ni nini. Tukapitia kwenye sheria, tukagundua tuna sheria tatu tunazozitumia. Sheria ya kwanza ni ya mwaka 1865 ambapo ni sheria inatokana na ndugu zetu wa India. Sheria ya pili tunayotumia ni sheria ya kimila tu ya tamko namba 29 kama sijasahau ya mwaka 1963. Lakini sheria ya tatu tunayotumia ni sheria ya imani ya Kiislamu ambayo yenyewe imeandikwa kwenye Qur'an. Na sasa ukiangalia sheria ya Kiislamu ni kwamba iko wazi kabisa kama Waislamu watafata kama Qur'ani inavyotaka. Na mle ndani wao wamewekewa utaratibu hata mgawanyo wa mali, mwanaume anapata posheni kubwa kwa sababu ana jukumu kwa imani ya kumhudumia dada yake. Hasa mapungufu tuliyobaini, Mheshimiwa Waziri, bila kuchelewesha kwa sababu utapata muda wa kupitia na tumekubaliana na yale makablasha mengine, kwa sababu wewe ndio custodian ya mabadiliko ya sheria. Na sisi sio kwamba tunaleta mapendekezo ya moja kwa moja. Ni mapendekezo ambayo kama tunachokoza mada ili wewe na wizara yako uone sasa namna gani ya kupanua wigo, kuongeza wadau zaidi, ikiwezekana tuweze kukamilisha utaratibu wa kuwa na sheria ambayo itaweza kuweka meno na kuwalinda wajane ambao kwa kiwango kikubwa watu wanasema mbona hangaika na wajane, wagane hawafikirii. Wagane angalau kwa mila zetu wana uwezo wa kujitutumua. Wanaume huwezi kumkuta asilimia kubwa mwanaume anahangaika kutafuta, lakini wajane maana yake wakina mama ndio waathirika wakubwa, na wao ndio wanahangaika na hatima ya watoto, kwa maana kujua kwamba namna gani watoto wameachwa katika mazingira magumu. Hasa kwa mambo ambayo tumeyaona kama mapungufu, kwa ufupi tu ukiniruhusu unaweza kupitia hata mawili tu au matatu. La kwanza ni utaratibu wa msimamizi wa mirathi. Utaratibu huu wa msimamizi wa mirathi ni tofauti na mlisi. Msimamizi wa mirathi ni makubaliano ya marehemu, anaweza akaandika wili yake na akataka nani asimamie, au kikao kikakubaliana katika familia fulani ndio asimamie, na mahakama inatoa nafasi ya kumtambua huyu ndio msimamizi wa mirathi, na kwa mujibu wa taratibu anatakiwa kwenda kugawanya zile mali na kurejesha ripoti ya utaratibu wa zile mali zilivyogawanywa. Mheshimiwa Waziri, tumebaini wasimamizi wengi wa mirathi zaidi ya 80% huitumia ile mirathi kwa manufaa yao wenyewe na kuwaacha wajane na watoto wa marehemu wakiwa ombaomba. Kwa lugha nyingine, inategemea na kudra ya msimamizi wa mirathi kuona kama mpe mke wa marehemu au amnyime kabisa. Na kulingana na idadi ya watu 5,000 na kitu waliokuja, tulipata kuona kwamba hawana imani na wasimamizi wa mirathi ambao huwa wanateuliwa kwenye vikao vinavyotokana na familia. Na kwa nini inakuwa hivyo, Mheshimiwa Waziri? Moja, mjane aliyefiwa, mama aliyefiwa, kwenye kile kipindi cha kujadili mali za mume wake huwa hana ile nguvu ya kukaa kwenye kikao kwa sababu bado ana majonzi. Na sisi tunafahamu akina mama akiondokewa na mme inamchukua muda kusahau, kwa sababu maumivu yake yanakuwa ni makubwa kiasi kwamba anashindwa kushiriki kwenye kile kikao. Ndugu hutumia hiyo fursa kuandaa ule muhtasari, na ule muhtasari ukishaingia mahakamani, kwa sababu yeye hakushiriki, tayari moja kwa moja anajikuta yuko pembeni, hana hata sauti ya kuamua nini kifanyike kwenye ile mirathi. Lakini jambo la pili, huwa wanafukuzwa. Inaibuka tu, wewe ndio uliyemuua kaka yetu, wewe ndio umemuua mwanetu, hatutaki hata kujadiliana naye. Hasa mazingira ya kifo cha marehemu yanaweza kuwa sehemu pia mojawapo ya kufanya wanandugu waitumie hiyo fursa bila kuwa na ushahidi kamili ya kwamba huyu ameuawa na mke wake, lakini uitumie hiyo fursa kutengeneza mazingira ya kumwabando mke wa marehemu asishiriki katika vile vikao. Na sheria inathamini sana maazimio ya kikao. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, technicality za kimahakama ambazo nakuta huyu mjane, kwa idadi tu ya utafiti tuliofanya kwa hao wakina mama 5,000 tumegundua zaidi ya 80% hawajui, tena wengi wakiwa darasa la 7. Kwa hiyo ni rahisi tu technicality akienda kusajili pale mahakamani wanamknock out tu ya kwamba wewe taratibu umekosea na nini, kwa hiyo anajikuta amerudi nyuma. Kwa hilo la kwanza tukasema kama itaonekana inafaa, utaratibu wa usimamizi wa mirathi, mke wa marehemu apewe nafasi ya kuwa ni sehemu ya msimamizi. Kama sheria ikimtambua vile, itapunguza, kwa sababu huyu wamechuma pamoja na wamekaa pamoja kwa miaka yote na anajua mali za mme wake na ndio mwenye jukumu na machungu ya kulea watoto. Kwa ni heri atambulike kama mwenye sauti katika upande wa usimamizi au ugawanyaji wa mirathi iliyowekwa pale. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ambalo ningependa tulipitie tu ni adhabu iliyowekwa kwa msimamizi wa mirathi akifuja ile mali, haijawekwa wazi kumfanya awe muoga wa kutumia vibaya ile mali ya mirathi. Utaratibu wa nyuma ni kwamba yule aliyepewa jukumu la kusimamia ndio anagawa, lakini inabainika sasa amegawa vibaya au kajilimbikizia yeye mali kiasi kwamba hata mke wa marehemu anashindwa kuomba au watoto wanabaki kuwa ombaomba kuomba huruma yake ili wapate haki ya baba yao aliyoichuma kwa ajili ya watoto wao. Bado sheria haijaweka mkazo wa adhabu gani anastahili endapo atabainika kwamba amefuja ile mali ya mirathi. Yaani kama mimi nimepewa jukumu la kusimamia ile mirathi alafu nikaanza kutapanya zile mali natumia kwa matumizi yangu, sheria inatakiwa iwekwe meno ya kuhakikisha kwamba ile mali ikibainika umeitumia kinyume na makusudio, basi hatua kali ichukuliwe. Lakini pia ule muda tumependekeza angalau ndani ya miezi 6 atoe taarifa ya kwamba mgawanyo ulivyokwenda na mahakama ijue ya kwamba taratibu zimefanyika kwa mujibu wa sheria. Wengi hawafanyi hivyo, atagawagawa huko anavyojisikia yeye, apeleki ripoti upande wa wasimamizi wa sheria ili kuona uhalali wa matumizi ya fedha zilizoweza kutolewa. Kwa hiyo jambo la pili ambalo tumeweza kuliona. Lakini la tatu, nafasi ya mtoto wa kike kwenye kulisi mali. Sasa ukienda kwenye katiba yetu wote wana haki sawa. Ukienda kwenye haki ya mtoto ile na sheria namba 21 ya mwaka 2009 inampa haki sawa mtoto. Sasa huku tunakuta kuna kaubaguzi ka mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwenye kulisi mali. Sasa tukasema hawa watoto wote wana haki sawa. Ni vyema tukaangalia haki za watoto zikazingatiwa. Lakini la nne, utaratibu wa anayefuata anayefuata anayefuata, kwa sababu tumeweka mpangilio kwamba mke, mtoto wa kwanza, sababu kama mke ana changamoto labda anaumwa ni mlemavu, basi anaweza kulisi, anaweza kalisi mtoto wake wa kwanza kutokana na umri, kama sio anayefuata, ili mwisho wa siku hata kama sio ndani ya familia ile, basi apatikane mtu mwingine ambaye anaweza akaja akakubalika kutokana na mujibu wa taratibu za familia hiyo. Lakini Mheshimiwa Waziri, yako mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyaona na hasa katika technicalities za kisheria ambazo najikuta Imefika wakati mtu anafuatilia kesi ya mirathi miaka 18 na mpaka mjane anafariki, watoto wanaendelea kufuatilia haki za baba yao. Inafika hatua huku mahakama imetoa hukumu ya kwamba huyu ndo ana haki ya kumiliki, wakirudi huku nyumbani wanakuta yale mashamba, vile viwanja vimeshachukuliwa, vimeshauzwa, na kulikuwa na kesi nyingine labda ilikuwa inaendelea baraza la ardhi ambalo pia linawanyima haki hiyo. Kwa tukafikirie pia kuwepo na kipaumbele cha muda maalum kwenye swala la mirathi, ya kwamba kesi ya mirathi ikae muda gani iwe imeshakwisha kuamliwa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri, tungeomba mahakama pamoja na wanasheria wanapoisoma kesi inayokuja kusajiliwa kwa msajili, wakiona ya kwamba haina mashiko, hakuna sababu ya kuisajili na kukaa zaidi ya miaka 10 watu wanafuatilia kesi ambayo tayari wanaifahamu ya kwamba hapa hakuna uhalali dhidi ya hawa watu. Ni rahisi tu kuambia kwa mwenendo wa kesi hii na mashauri mlivyoandika, kesi yenu sio valid, hatuwezi kuisajili. Anayetambulika akaendelea kuendelea na utamaduni badala ya kuipokea na kuendelea nayo. Na nichukue fursa hii kumpongeza sana Jaji Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya mabadiliko na kuweka mkazo kwenye swala hili la mirathi kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza mwaka jana, nakumbuka, au mwaka jana kwenye swala la mahakama, ilikuwa ni mahakama day nafikiri, ya kuwataka mahakimu wahakikishe kesi za mirathi zinaenda haraka. Na sisi kama mkoa tuliona, kwa sababu wengi wajane tunawaona, na sisi tutoe mchango wetu wa mawazo namna gani nini kifanyike katika habari nzima ya kuboresha. Hasa Mheshimiwa Waziri, tumeweka vifungu vyote. Kuna kifungu cha 114 cha sheria ya ndoa ambayo na yenyewe kuna baadhi ya mambo yanakinzana ukija kwenye sheria ya mirathi. Kwa ukisoma sheria ya mirathi, ukaja ukasoma sheria ya ndoa, ukaja ukasoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, ukaangalia haki za watoto, unaona kuna vitu havijawa harmonized, havijawa synchronized, havijakaa pamoja vikasomeka kwa lugha moja. Kwa mmoja anaweza akatumia sheria ya ndoa akamtoa mtu. Mathalani, kuna utaratibu wa siku hizi, mtu ameachana na mume wake, mwanamume ameamua kuoa mwanamke mwingine na wamekaa zaidi ya miaka 20 na mke mwingine, anakuja kufariki, huyu mke waliyeachana miaka 20 iliyopita anakuja kudai ile mali waliochuma na huyu mke mwingine wa miaka 20 wanaoishi naye. Si kama waziri umenipata vizuri hapo?
Pata.
Wewe hujaoa, lakini sio dhambi kutolea mfano. Huo umeachana na mkeo.
Nimeoa.
Nasema hujaoa mwingine yani. Sio kwamba una mke yule yule wa zamani.
Ndio.
Sio kwamba umeachana umeoa mwanamke mwingine. Lakini Mheshimiwa Waziri, ashumu umeoa, umeachana na mke wako uliyeishi naye miaka mingi nyuma, akapata na haki zake akaondoka kitaratibu kabisa, ukaja ukaoa mke mwingine, mmeishi naye miaka 20, na huyo mwanamke ameleta mchango wake kwenye ile ndoa, kwenye ile miaka 20. Anapokuja kuondoka huyu baba, yule mwanamke wa mwanzo anakuja kupambana kumnyang'anya mali walizochuma na mke huyu ambaye ndio aliyeachiwa umauti kipindi ambacho mume wake amefariki alikuwa naye. Sasa sheria bado haijaweka. Sasa watu hauwezi kumlazimisha mtu kwamba ukae naye huyu miaka yote milele. Watu ni hali ya mtu. Anaoa mtu baada ya mshindo kuelewana wanaachana. Sasa taratibu hizo za hawa watu wanapotengana kwenye upande wa mirathi inakuwaje ili kupunguza migogoro baada ya mtu kutangulia mbele za haki. Lakini cha mwisho ni kuomba tu kwamba wakina baba waelewe ya kwamba tunapoongelea sheria hii ya mirathi hatuna maana ya kuwapendelea wakina mama. Shauku yetu kama upande wa serikali ni kuandaa mazingira mazuri ili ukiondoka wewe uache watoto wako kwenye mazingira mazuri. Sio unatangulia mbele za haki, wanao wanakuwa watumwa kwa mali ya baba yao ambao wakati mwingine ulijinyima kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ya familia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nafikiri nimejieleza kwa kirefu sana, lakini ukipata nafasi ya kupitia utaona sisi kwa kweli ni wachokoza mada tu. Kwa lugha nyepesi, kama mkoa wa Dar es Salaam, swala la wajane tumekuja kukata rufaa kwako ya kwamba sasa wewe ndio utalisimamia na kulipeleka kule mbele kuona mabadiliko ya sheria, ili sasa si wajane wa mkoa wa Dar es Salaam tu, wajane wa Tanzania wote wapate nafasi nzuri zaidi ya kunufaika na sheria bora zaidi. Lakini wakati huo wakina baba na sisi tukiacha wake zetu, tuna uhakika kwamba hawatapata manyanyaso na kufukuzwa kwenye nyumba zao, kama ambavyo sasa tunaona wajane wengi wanapata maumivu makali na mwisho wa siku hawana fedha za kulipa wanasheria, hawana fedha ya kuhonga Wanajikuta wanaendelea kupiga mark time kwenye maofisi ya umma kulia na kutafuta msaada, wakati serikali yao ipo na ingeweza kuwapa haki.